Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo tunatafakari juu ya sherehe ya kupaa Bwana mbinguni. Lakini pengine kabla ya kuanza mahubiri yenyewe, kama utangulizi, tafakari hii unayotaka kushirikisha, hebu kwanza tujiulize maswali machache tu. Hivi mbinguni ni wapi? Mara kwa mara ukiuliza mtoto au mtu mzima atakwambia mbinguni ni huko juu. Lakini swali jingine, unapenda kwenda mbinguni? Bila shaka ni wazi, hata mimi napenda kwenda mbinguni. Je, ukiambiwa leo Mwenyezi Mungu akasema ni kuite uende mbinguni, utakubali? Haya maswali mawili tu nimeyaweka tu kama kutafakarisha tu kidogo, kwa sababu mara nyingi watu wengi wanaposikia kwamba Yesu alipaa kwenda mbinguni wanakuwa na fikra mbalimbali ambazo pengine haziko sahihi. Mfano, wengine wanadhani kwamba Yesu alipopaa mbinguni alipaa kwenda hivi, maana yake kana kwamba ilikuwa safari ya anga, safari ya anga. Na wengine wanaposali kama nilivyogusia wanaonyesha hivi mikono yao, Lakini mbingu si kwamba ni mahali, hapana, si mahali ambapo kwamba ni sehemu fulani tu hivi, kwa sababu hata kwenye katekisimu yetu tunafundishwa kwamba Mungu yuko mahali popote pale. Kumbe ndiyo maana kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2794 tunaambiwa kwamba mbinguni ni kule kuwa na Mungu. Yaani Yesu alipaa kwenda mbinguni, maana yake ameingia katika tuseme ulimwengu wa kimungu, na kwa msingi hiyo ndiyo maana tunasema kwamba Mungu yuko mahali popote pale. Kwa hatuwezi tukamfanya Mungu awe katika eneo fulani tu, vinginevyo tutakuwa tumembana na ni kinyume na Mungu asili yake ilivyo. Lakini watu wengine wanafikiri kwamba vile vile kwamba Yesu hayupo hapa sasa, Lakini tunaona kwamba kwenye Injili kwa mfano ya Mathayo sura ya 28 aya ya 20 kwamba yupo kwa Roho Mtakatifu, Na vile vile Mungu yuko katika sakramenti zetu, na hasa kwa mfano Ekaristi Takatifu. Kwa unaona bado Yesu pamoja na kupaa bado yupo pamoja nasi kwa kweli. Na wengine kama mitume walivyokuwa wanasema, kwanza wengine unakuta wanaongea wanasema hivi, Mungu nadhani ameniacha. Si kwamba amekuacha, yupo. Na mitume walikuwa na fikra hizo. Yesu alipokuwa anasema naenda kwa Baba, walikuwa wanajua kwamba wanaachwa yatima. Unaona, kwa Mungu hajatuacha yatima, hapana, Ametutangulia, na kama alivyosema yeye mwenyewe anaenda kutuandalia nafasi, kama tunavyosoma Injili ya Yohane sura ya 14 mstari wa 2. Kumbe tunaposema kwamba Mungu amepaa, maana yake amepata cheo kipya, Au amepata namna nyingine mpya, Ile adhama, ule ukuu wake, yani kutoka kaburini kwenda mpaka kiti cha enzi, tunaposema amekaa kuume kwa Mungu Baba, kama tunavyosoma kwenye maandiko matakatifu, hasa ule waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya kwanza aya 20 mpaka 21. Na ameenda kututetea kama wakili wetu kwa Baba, na atatumia Roho Mtakatifu, Yohane 16:7, na anatuandalia makao kama vilivyokwisha kusema Yohana 14:2. Naenda kuandalia makao au nafasi. Na pengine tujiulize swali jingine zaidi, kwa nini Yesu ilimlazimu apae? Ilikuwa lazima apae? Ni wazi ndio. Na ni kwa sababu kadhaa. Kuna sababu tatu, na hizi utazipata kwenye mafundisho ya katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 665 mpaka namba 667. Kumbe sababu ya kwanza, alipaa ili aweze kumtuma Roho Mtakatifu, kama tunavyosoma Yohana 16:7 imeandikwa hivi: ikifaa kwenu Itafaa kwenu mimi niondoke, kwa maana nisipoondoka huyu msaidizi mwingine hata kuja kwenu. Kwa naona ilikuwa lazima aende kusudi tupate msaidizi mwingine ambaye kimsingi ni Roho Mtakatifu. Maana yake Yesu akiwa na mwili hapa, sawa, akabaki na sisi, Roho Mtakatifu asingeweza kuja. Lakini Yesu alipaa ili awe kuhani wetu mbinguni. Tunasoma kwenye kitabu cha Waebrania, kwa Waebrania sura ya 9 aya 24 tunasoma hivi ndiyo Kristo aliingia mbinguni ili atoke sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Kristo aliingia mbinguni ili atokee sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Kumbe amepaa ili aende kuwa na Mungu, lakini anakuwa na Mungu kwa ajili hasa yetu sisi. Na narudia, tunaposema sasa kuwa na Mungu, maana yake ni kuingia kwenye ulimwengu au kwenye hali ile ya umungu ya kuweza kuwa mahali popote na si nafasi tu. Ndiyo. Kwa hiyo ndiyo maana hapa tunasema mtu kwa mfano akitenda dhambi na kuomba msamaha, basi Yesu anasema hivi, Baba, huyu ni wangu, damu yangu imemlipia. Kumbe yeye ni wakili wa kila mtu, wakili wako, wakili wangu na wakili ambaye anashinda kesi zote kwa ajili ya kututetea sisi. Lakini Yesu vile vile alipaa mbinguni ili kutuonesha mwisho wetu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 666 666 imeandikwa hivi: Yesu Kristo kichwa cha kanisa anatutangulia katika ufalme wa utukufu wa Baba. Unaona, na huku na sisi, maana yake miili yetu itakapoenda mbinguni, tutakapomaliza maisha hapa duniani, basi na sisi tutakwenda huko mbinguni pia, kama lakini tuna mastahili, ndiyo maana yake. Kumbe kupaa kwake ni kama tiketi inayoonesha sisi pia kwamba tutapaa, na hasa tukiwa na mastahili, tukiishi vizuri hapa duniani. Kumbe si roho tu, mwili wako uliobatizwa utafufuliwa kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 20. Kwa mpendwa ndugu yangu, kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni tukio la muhimu sana, mhusu Yesu mwenyewe na linatugusa sisi moja kwa moja. Kwa hiyo leo kanisa linaazimisha kwa furaha hiyo sherehe ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni, Na hii sio siku ya huzuni kwamba Yesu ameondoka duniani, bali ni siku ya ushindi, matumaini na utume mpya kwa kanisa. Yesu anapaa mbinguni, si kutuacha yatima, nimegusia, bali anaenda kutayarishia mahali na kubaki nasi kwa namna mpya kupitia Roho Mtakatifu, neno lake na sakramenti zetu tunazozifahamu, sakramenti zile saba. Basi tuangalie injili ya leo, ambayo injili ya leo inatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 16 mpaka 20, Mathayo 28 mstari wa 16 mpaka 20. Yesu anatoa maneno ya mwisho kabla ya kupaa kwa wale mitume wake. Anasema hivi: enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Haya ndugu zangu, si maneno ya kawaida. Nafikiria hata ungelikuwa ni wewe mfano unatoa wosia kwa mfano kwa watoto wako au kwa ndugu zako, utatoka hapa duniani, utafariki mfano. Hayo maneno ya mwisho inakuwa ni ya muhimu sana. Watu wanayachukulia kwa umakini mkubwa sana. Ndio maana kwa mfano usia ukishaandikwa, mtu anayetaka kufa kwa mfano au aliuandika, watu wanauheshimu, huwa hataki kuubadilisha, kwa sababu hayo ndiyo yanakuwa ni maneno ya mtu, ndiyo yanakuwa ni matashi yake kwa wale wanaobaki. Sasa sisemi hapa Yesu anaenda kufa, hapana. Anataka kupaa, ila anawapa ujumbe, wosia wa muhimu sana. Maana yake hapo ndio hatakuwa nao tena sasa kama alivyokuwa namuona. Kwa hiyo hili ni agizo la Yesu Kristo kwa kanisa lote, mimi na wewe. Kila Mkristo amepewa utume wa kupeleka injili duniani, na ni wewe ni mimi, kila mtu kwa nafasi yake. Mimi kwa nafasi yangu kama padre, wewe kama mlei au kama mtawa. Unajua tumegawanyika makundi makubwa matatu, tuseme wafuasi wa Kristo. Kuna makuhani wa moja kwa moja, yani waklelo, mashemasi, mapadre, maaskofu, panda juu. Kuna wawekwa wakfu, hata wa kike na kiume, lakini vile vile kuna ninyi walei ambao vile vile mnafanya kazi ya uinjilishaji kwa sala zenu, maombi yetu, maombi yenu, majitoleo yenu ya kutoa michango mbalimbali kufanya injili iweze kwenda huku na huku, lakini utume mwingi sana mnaofanya katika kanisa. Kwa sasa hivyo msingi kabisa tunaoambiwa leo kama Wakristo, msingi wa maisha yetu kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo ni kupeleka injili duniani kote. Na tumwombe Mungu na Roho Mtakatifu atuongeze nguvu na utashi, Yesu azidi kujulikana, kazi yake izidi kuendelea. Lakini kabla ya kutuma wanafunzi wake, Yesu anasema hivi: nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hivyo msingi wa utume wetu si nguvu zetu sisi, elimu yetu au uwezo wetu, bali ni mamlaka ya Kristo mwenyewe mfuka. Tunahubiri kwa jina lake, ni kwa jina la Yesu tunamtangaza yeye. Tunatenda kwa nguvu za Bwana wetu Yesu Kristo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Twende kwenye somo la kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 11. Hapo tunaona Yesu akipaa mbele ya wanafunzi wake. Wao walikuwa bado na mawazo ya kidunia. Walitaka kujua kama Yesu atairejeshea Israeli ufalme wake. Unajua Israeli silikuwa iko chini ya utawala wa Kirumi, na Wayahudi wote walikuwa wanategemea Masiha ambaye atakuja kuwakomboa, kuwatoa kwenye ukoloni wa Kirumi, kurejesha ile enzi ya utawala wa Daudi mfalme. Sasa wenyewe walifikiri hivyo kwamba Yesu anapaa, bado wana mawazo ya kidunia kwamba sasa anawarejeshea ufalme, hayo mawazo ya kidunia hayo. Walitaka kujua kama Yesu atafanya hicho kitu, lakini Yesu anawapeleka kwenye jambo kubwa zaidi ya kuwarudishia hayo mambo ya kidunia. Anasema hivi, mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Hapa tunajifunza kuwa Ukristo si dini ya kukaa tu kanisani na kusubiri miujiza. Ukristo maisha ya ushuhuda, kuwa mashahidi. Mkristo anatakiwa kuwa shahidi wa Kristo katika familia, kazini, mitandaoni, katika jamii na kila mahala. Na kuwa shahidi wa Yesu maana yake ni labda tufafanue kidogo. Yaani maana yake unaishi maisha yako yawe ni ushuhuda. Yaani hata usiposema neno lolote kuhusu Yesu, yaani hata watu wakiona unavyoishi watajua kwamba huyu kweli ni mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huwa nasema hivi, tusiogope kuwa mashahidi hata mbele za watu. Na kimsingi tukuwa mashahidi mbele za watu, sio kwamba tunajionesha, lakini tuwe mashahidi kweli. Usiwe na hofu ya kumtangaza Kristo. Tuna uhuru huo. Na hata kama hakuna uhuru, tangaza. Mbona mitume walifanya hivyo? Mbona mashahidi walifanya hivyo? Na Mungu mwenyewe hawezi kupakaza ambayo haiwezekani, anajua. Na hata tukifishwa, tukiuawa, kwa vile tunafanya kazi ya Mungu, hakuna shida. Kwanza sisi tukifa tena kwa kuuawa kwa kumtangaza Kristo, aha, mbona ni tiketi moja nzuri sana kwamba na sisi roho zetu zitapaa, zinaungana na Yesu mwenyewe ambayo tunamshuhudia. Usiogope hapo kazini ulipo. Ishi kama Mkristo. Muda wa kusali sali, kama nozali vaa. Usipokee rushwa, mshuhudie Kristo. Watu waone kwamba huyu baba, huyu mama kweli ni Mkristo kweli kweli.
Tusiwe Wakristo wa maneno, wa majina au Wakristo wa Jumapili, lakini siku zingine hatui mashuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe hilo tulizingatie vizuri kabisa. Na kusema ukweli, dunia ya leo inahitaji mashahidi wa kweli. Watu wa Mungu, seme watu wengi siku hizi wanamjua Yesu kwa jina, lakini hawamjui kwa maisha, katika maisha yao. Na kweli wapo wanaokata tamaa, wanaoishi bila matumaini, wengine wamefungwa na dhambi, ni mateka, wana chuki, ubinafsi na tamaa za kidunia. Ndiyo maana Yesu analiagiza kanisa liende kuwafikia watu hao. Na nani naposema kanisa ni wewe pamoja na mimi. Lakini pia tunaona jambo lingine muhimu katika somo la kwanza. Wakati wafuasi wanatazama juu mbinguni, Yesu alipokuwa anapaa, malaika wanawaambia hivi, wanasema hivi, mbona mnasimama mkitazama juu mbinguni? Kwa lugha nyingine, msimbaki mmesimama bila kufanya kazi. Yesu amewapa utume, nendeni mkahubiri. Hili ni fundisho muhimu sana hata kwetu leo. Wakati mwingine tunaweza tukatumia muda mwingi kuzungumza kuhusu imani, lakini tusitende kitu chochote. Tunaweza kusali, lakini tusiwasaidie wenye shida. Tunaweza kwenda kanisani hata kila siku, lakini tusiwe watu wa kusameheana wala kuoneshana upendo. Kumbe sherehe ya kupaa kwa Bwana mbinguni inatukumbusha kwamba kanisa si la kukaa tu, ni kanisa la kwenda mbele katika utume. Somo la pili ambalo tumalizie na hilo somo la pili linatoka katika barua au waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka mstari wa 23. Mtume Paulo anatuombea tupate roho ya hekima na ya ufunuo. Kwa nini? Ili tumjue Kristo zaidi na kuelewa tumaini la mwito wetu. Leo watu wengi kwa kweli wanaishi bila matumaini. Tuombeane. Wengine wanaona maisha hayana maana, wengine wanaogopa kesho itakuwaje. Lakini kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunatufundisha kuwa mbingu zimefunguliwa kwa mwanadamu. Yesu ametangulia mbele yetu. Yesu ambaye ni kichwa, huku alipoenda na sisi viungo vyake tunaalikwa kwenda, ni mwaliko kwetu. Kumbe kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni ishara kwamba maisha haya ya duniani si mwisho wa kila kitu. Tunayo heri ya milele mbinguni. Ndiyo maana Mkristo hapaswi kuishi kama mtu asiyekuwa na matumaini. Na ndiyo maana hata wakati mwingine, kwa mfano, tukipotezwa na wapendwa wetu, ni wazi tunaumia sana kwa sababu hatutawaona tena kimwili. Mtu amefariki, ndugu yetu, rafiki yetu, lakini kimsingi tulipaswa tufurahi kwamba amefariki, na hasa kama ameitwa na Mwenyezi Mungu, yuko katika hali nzuri, maana yake anaenda kukutana na Mungu. Sasa wengine labda ni wasiwasi, je, au wewe mwenyewe jiulize, kama Mungu sasa hivi akiniita nitaenda mbinguni kukutana naye kweli? Maana mafundisho ya kanisa yanasema kwamba tukiitwa na Mwenyezi Mungu tukifariki, kuna sehemu tatu za kwenda: mbinguni moja kwa moja, kupita toharani kusafishwa, alafu baadaye uende mbinguni, au kwenda motoni. Mungu akiniita sasa hivi naweza nikaenda wapi? Wito wa kila Mkristo, wito wa Mungu kwa kila Mkristo ni kuwa mtakatifu, a call to holiness, kuwa mtakatifu. Utakatifu sio kwa wachache, hata watakatifu tunaowafahamu, tunaowakumbuka, ni wazao ndio wamefanyiwa mchakato wakawa watakatifu wakatambuliwa, lakini wapo wengi ambao hawafahamiki, lakini wapo. Kila mtu, uwe papa, uwe askofu, uwe sio padre, uwe mtawa, uwe mtoto, uwe mkulima, sio uwe nani, wote tunaomwamini Kristo, mwaliko wetu mkubwa ni kuwa Mkristo ambaye ni mtakatifu. Tunaitwa kuwa watakatifu. Mambo mengine sasa ndiyo yanafuata. Na Zaburi ya leo inasema kwamba Mungu amepaa kwa shangwe. Kanisa linaimba kwa furaha kwa sababu Mungu ameshinda dhambi, Ameshinda mauti na nguvu za giza. Lakini bado Yesu hajajitenga nasi. Amesema, tazama nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Haya kwa kweli ni maneno ya faraja kwetu, kwa kweli ndugu wapendwa. Wakati wa shida Yesu yupo. Wakati wa majaribu Yesu yupo. Wakati wa upweke Yesu yupo. Katika huduma yetu ya kichungaji Yesu yupo. Katika mapambano ya maisha Yesu yupo. Hata kama hatumuoni kwa macho ya mwili, bado anaendelea kutenda kazi kupitia kanisa lake kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kumbe wapendwa katika Kristo, sherehe ya leo ya kupaa kwa Bwana inatualika kufanya mambo matatu. La kwanza, kuinua mioyo yetu mbinguni. Tusifungwe mno na vitu vya dunia hii, mali, vyeo na raha za hapa dunia zinapita. Tumweke Mungu mbele katika maisha yetu. Pili, tuishi kama mashahidi wa Kristo. Mahali ulipo, watu wanapaswa kuona upendo, ukweli, huruma ya Kristo ndani yako. Mahubiri yenye nguvu zaidi si maneno mengi, bali ni maisha yenye kujaa utakatifu. Na tatu, kushiriki utume wa kanisa. Kila mmoja ana nafasi katika kueneza Injili kwa sala, kwa mfano mwema, kwa mafundisho, kwa kuwasaidia wahitaji, kwa kutumia vizuri mitandao ya kijamii. Tena hiyo ndiyo inabidi itumike zaidi kumtangaza Kristo, kwa sababu watu wengi wao wa Kristo wasio wa Kristo muda mwingi wako kwenye mitandao, na ndiyo maana mimi nimeamua kufuata huko kuletea neno la Mungu kupitia hii mitandao. Na una jukumu sasa, ujumbe unaopata washirikishe wengine, share kwenye makundi mbalimbali, kwenye mitandao mbalimbali, ili watu wapate huu ujumbe, kwa sababu rahisi kwao kupata, na si watu wengi samahani, ambao wanakuja kanisani kusikiliza. Ila hapo unaposikiliza hivi, hata kesho utaangalia mambo yote yatabaki hapo mtandaoni. Kwa hiyo ni kuombe washirikishe wengine. Basi kwa hiyo tujitahidi katika hilo, na tukumbuke daima kwamba Kristo aliyepaa mbinguni bado yu hai, anatawala na yupo pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Na tuombe neema ya kuwa mashahidi wa kweli wa Kristo katika dunia ya leo. Kama una maoni, una maswali, naomba uandike kwenye kibox hapo chini. Kwa wale mnaotumia mitandao ya YouTube, pale chini kuna comments. Wale mnaotufuatilia kutoka kwenye television pamoja na radio za FM, kama una swali ni kuombe unitumie ujumbe kwa njia ya WhatsApp. Unitumie kwa njia ya WhatsApp. Namba yangu ni hii ya WhatsApp 0786 52 19 04. Wengi wamekuwa wakinitumia simu, wakinitumia ujumbe wa kawaida, lakini sasa hivi itakuwa vigumu. Nimepewa utume mwingine, nipo jimbo kuu la Toronto, Canada, na nakuletea tafakari hii kutoka hapa Toronto. Tuendelee kuombeana. Kwa hiyo nitumie ujumbe wa WhatsApp, usinipigie simu ya Tanzania kama kawaida, sitaweza kupatikana. Tuombeane ili siku moja wewe na mimi tukutane huko mbinguni. Bwana awe nawe, akubariki sana, na tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina.